Katika maovu kadhalika kwenye minasaba hii ya harusi zetu sisi Waislamu ni ubaguzi wa kubaguana kwenye vyakula vya walima. Wanaachwa wanyonge, watu wanapewa makadi wenye kutambulikana, watu shakhsia, wenyewe wanajiita wewe una shakhsia. Mambo ya makadi, wengine katika ahlul ilm wanahesabu kwamba ni ubadhirifu tu wa mali. Pesa hizo zitoa kununua kadi zilikuwa zaweza zikanunua juice. Pesa za kadi zilikuwa zimesimama nafasi labda ya maji, au wale maskini uliowazuilia, ile pesa ya kadi ilikuwa ni chakula chao pia, wangekula wakasema alhamdulillah, kheri karudi kwako. Na hao wanaowapa, kuna wengine wanapuuza tu, anachukua ile kadi kwamba bwana fulani kaniheshimu, lakini sitakuwa na muda siku hiyo, hatakuja. Wanaachwa wale ambao kwamba ni wahitajia, ambao hapigiwi, anacheza vipi ukimkabidhi kadi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith alitaja Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Abu Huraira, sharru at-ta'ami ta'amu al-walima, chakula kibaya kabisa chenye shari ni chakula cha walima. Walima una maana nyingi, katika maana zake ni chakula cha harusi. Anasema yumnaaha man yaatiha, anazuiliwa hicho chakula yule ambaye atakiendea, uwezo wa kukiendea anao, hajivungi, ana njaa, bal anakihitajia, huyu ananyimwa. Wayud'a ilaiha man yaabaha, na anaitwa yule ambaye anaweza akatoa udhuru asiyekitaka, kwamba holi gani kwani? Ile holi la kule, ile holi la kukodisha shilingi 200,000, mimi unipeleke kwenye walima wenye holi ya 200,000. Sisi tutakwenda kwenye holi ambalo linaendana na shakhsia zetu. Kuna mukayaful hawai, kuna AC hapo? Hakuna. Siwezi kwenda sehemu kama hiyo. Sehemu watajaa hapo watu wa kawaida, watu ghasia, haitopatikana ile hali ya tamayuz kwamba kuonekana akina fulani na daraja zao. Siende mimi. Kibaya, chakula kibaya kabisa ni chakula cha walima ambacho wanaitwa matajiri, alafu wanafukuzwa mafukara. Anayehitajia amekaa mlangoni pale, aomba kupita, anaambiwa una kadi? Sina kadi, kaa huko. Anahitaji huyu, kaa huko. Hili halipendezi kwa kiasi kikubwa, halipendezi kwa kiasi kikubwa, na sivyo ilivyokuwa ada za wazee wetu wa zamani. Chakula ni kuitwa karamu. Karamu ni kuwakirimu watu, hasa unapomkirimu muhtaji ni aula zaidi kuliko unapomkirimu ambaye si muhtaji. Wazee wa zamani walikuwa wakipiga hesabu, kilo ngapi tunatathmini chakula chetu cha karamu, tutapika kilo 200. Wazee wanasema ongezeni kilo 100 hapo, kilo 100 za ambao kwamba hawajaalikwa. Anayepita karibu kaa pale, akala akasema alhamdulillahi rabbil alamin, ni bora zaidi. Kadhalika katika yasiyofaa yanayofanyika katika kipindi hiki cha sherehe za harusi, kukaa bwana harusi na bibi harusi juu kwenye jukwaa moja, akiwa anatazamana na akina mama. Ndio yaliyo maharusi yetu huku. Akishaoa msikitini, aambiwa akamchukue mke wake holini. Kwa anaingia pale, anafungula mlango, kina mama vigelegele kadha wa kadha, anakuja pale anakaa, wamekaa humo watoto, mabinti wa mjomba, mabinti wa shangazi, mabinti wa ami, mabinti wa nani, mabinti wa mtaani, kina nani.
Anakwenda kumchukua mke wake kwenye holi. Mambo ya kinaswara, sio mambo ya Kiislamu. Sivyo ndoa za Kiislamu zinavyokwenda. Haya yote ni katika mambo ya munkarati wanayotaja ahlul ilm. Kadhalika katika munkarat za al-a'ras as-suwar, kupatikana mapicha. Ikawa kuna mtu wa moving camera ameandaliwa, kuna mpiga picha wa kawaida photography ameandaliwa, wakina mama, wakina baba, katengenezwa labda CD moja ya harusi yao. Haya ni mambo yasiyofaa, mambo ya uovu yaliyotahadharishwa na sharia, kwa sababu taswiri dhawati al-arwah, kuvisawirisha kwa sura, kwa maana ukachukua sura zao, sura za viumbe vyenye roho, dhawati al-arwah, viumbe vyenye roho, watu, wanyama, ni jambo lisilofaa kisharia, haram. Nadra ukute kwamba ndoa ipo alafu haina al-adasat mithili ya hizi. Nyingi kunatengwa na budget maalum, pesa kwa ajili ya moving camera, ataka kiasi gani? Ataka 250,000. Haya, tupitisheni mchango. Upitishwe mchango. Mchango na wewe unachangia mchango wako kwenye muharram, unachangia mchango wako kwenye muharram, kwenye jambo ambalo limeharamishwa, unapata dhambi muda wa uwepo wa ile picha. Kama itakaa miaka 100, una dhambi za miaka 100, sababu umechangia, umewezesha 2000 yako imewezesha kuletwa mtu wa moving camera. Wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan, wewe umesaidia katika al-ithmi wal-udwan. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea jambo hili akasema, ashaddu an-nasi adhaban yawm al-qiyamati al-musawwiruna. Hadithi alipokea Imam Bukhari na Muslim. Na tena amepokea Bukhari na Muslim kutoka kwa Aisha, ashaddu an-nasi adhaban yawm al-qiyama alladhina yudahiuna bi khalqillah. Ashaddu an-nasi adhaban yawm al-qiyama, ashaddu an-nas ay min ashaddi an-nas, kwa sababu wenye adhabu kali ni makafiri. Kwa min ashaddi an-nas, miongoni mwa watakaokuwa na adhabu kali siku ya kiyama, almusawwiruna, ni wenye kusawirisha sura, kusawirisha sura kwa maana kupatikanisha sura. Kaipatikanishaje? Kachonga, amepatikanisha sura. Kachora, amepatikanisha sura. Ameinasa kwa ala maalum, amepatikanisha sura. Ameichukua kwa moving camera, amepatikanisha sura. Huyu anaitwa musawwir, na huyu musawwir, na huyu musawwir, na yule musawwir, na walichokipatikanisha sura. Yule kapatikanisha sura, yule kapatikanisha sura. Hapa hatutofautishi sisi, sababu utofautishaji ni jambo lisilokuwa na dalili. Wewe unaleta takhsis, unaleta takhsis fi kalami llahi wa kalami rasulihi. Kalamu llahi wa kalamu rasulihi la yukhassasani bikalami albashar. Unaleta takhsis kwenye maneno ya Allah na mtume yaliyokuja am, yaliyoingiwa na umum. Maneno ya Allah am, maneno ya Rasul am, hayafanyiwi takhsis na maneno ya mtu, kwamba isipokuwa sura za moving camera, sababu hizi hazikuwepo zama za Mtume Muhammad. Hakuna anayesema hayo kwamba Rasul alayhi salatu wassalam wakati huu anawazungumzia wachoraji, Na wachongaji. Lakini moving camera hizi ni sura mutaharrika. Haifai, haifai. Sura hii ni sura, naam, hii ni sura imeingia kwenye hadithi. Sasa ili uitoe, lete hadithi. Na kwa nini imeambiwa hawa ni watu ambao watakuwa na adhabu kali kabisa siku ya Kiyama? Amesema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wakiwa kwenye Jahannam wanaamrishwa kulifanya jambo wasiloliweza. Kwa kila sura moja walioisawirisha, Allah atawaambia ahyu ma khalaqtum, vipeni uhai, vitieni uhai hivi mlivyoviumba. Wewe ulichora kinyago cha mtu, kitie uhai. Wewe umetengeneza kinyago cha nyani, haya kitie uhai. Wewe ulimpiga picha mtu, picha yake ikadhihiri, haya itie uhai. Kwa hiyo muda wa kuwa hawana uwezo wa kuitia uhai, wanaendelea kuadhibiwa, sababu hawatopata uwezo wa kuvitia uhai. Ndio maana wakawa ni min ashaddi nnasi adhaban yawm alqiyama. Na katika hadithi aliyotaja al-Imam an-Nasa'i kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, man sawwara suratan fi dunya, yeyote atakayesawirisha sura ya kiumbe hai chenye roho. Sasa tukisema kiumbe hai, mtu unaingia kwenye viumbe hai, kiumbe hai chenye roho, tutoe miti na vinginevyo kama tutakavyoona katika maneno ya Abdullah bin Abbas. Man sawwara suratan fi dunya, yeyote atakayesawirisha sura ya kiumbe chenye roho duniani, kullifa yawm alqiyama, atakalifishwa siku ya kiyama, an yanfukha fiha ruha, akipulizie roho, walaysa binafikhihi, na wala hatoweza kukipulizia roho. Kwa hiyo wewe unajimoving kamera lako, umewachukua watu wangapi kwenye shughuli? Umewachukua watu wangapi kwenye shughuli? Kwa hiyo kama walikuwa watu 300, utaadhibiwa kwa watu 300. Kwenye hadithi nyingine, hicho ulichokichukua sura yake kitakwenda kukuadhibu siku ya Kiyama. Kama viko 400, utaadhibiwa na 400 vyako. Mmoja katika matabiina, kama ilivyokuja hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari, anasema kuntu inda Ibn Abbas, nilikuwa mbele ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Idh atahu rajulun, ghafla akajiliwa na bwana mmoja, faqal, akasema ya Ibn Abbas, ewe mtoto wa Abbas, inni insanun innama maishati min san'ati yadi, mimi ni binadamu, maisha yangu yanatokamana na kazi za mikono yangu. Wa inni asna'u hadhihi at-tasawira, kazi yangu mimi natengeneza haya masanamu, mapicha haya, nachonga chonga labda vinyago vinyago. Faqala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, la uhaddithuka, hapa sitakuhadithia illa ma sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul, illa nitakuhadithia kwa yale niliyoyasikia mtume akiyasema sallallahu alayhi wasallam. Sami'tuhu yaqul, nilimsikia yeye akisema, man sawwara suratan, yeyote atakayesawirisha sura, kwa maana atakayepatikanisha sura ya kiumbe chenye roho, Fa inna Allaha mu'adhibuhu, hakika Allah atakuwa ni mwenye kumwadhibu huyo, hata yanfukha fiha ruha, mpaka pale atakapokipulizia roho, ndipo atakapoachwa. Na je, uwezo huo anao? Hana. Kwa maana itaendelea juu yake adhabu. Walaysa binafikhin fiha abada, na wala hataweza abadan kukipulizia roho. Anasema huyu tabi'i rahimahullah, faraba ar-rajulu rabwatan shadidatan wasfarra wajhuhu, yule bwana pumzi zake zikamtoka kwa kasi na kifua kikawa kinambana mithili ya mtu aliyeshikwa na pumu. Mshamwona mtu anayeugua pumu? Mpaka wanasema katika mifano kwamba mtu ambaye ana vishindo, kwamba una vishindo kama mgonjwa wa pumu, yaani ukimwona unajua sasa hivi anakufa huyu. Ikamjia ile hali raba, faraba ar-rajulu rabwa shadida, ay ala nafasuhu wadaqa sadruhu wasfarra wajhuhu, uso kambadilika rangi pale pale yule bwana mwenye kuchora au mwenye kutengeneza mapicha. Ibn Abbas alipoiona ile hali kutoka kwa yule bwana akamwambia, waihaka, una nini wewe maskini? In abaita illa an tasnaa, kama utakataa zaidi ya kwamba wewe uendelee na kazi yako hii, fa alaika bihadhihi shajara, basi tengeneza hii miti. Kama ni kuchora, chora miti. Kama ni kuchora, chora miti. Kiumbe hai, lakini si kiumbe chenye roho, si katika dhawati al-arwah. Lafdhi ya Imam Bukhari. Hizi ni baadhi tu ya hadithi, yani kwenye masala ya mapicha zimekuja hadithi nyingi kabisa. Ya laiti mada hii ningelipewa nikiwa kwenye maktaba yangu, kwenye kijimaktaba changu, ya laiti, sababu viko vitabu vina faida kubwa kabisa katika mlango huu. Lakini sisi Waislamu tunatosheka na hadithi moja ya Rasul katika jambo, ili tuamini, tuletee na nyingine, tutataka na nyingine. Moja imetutosha, kwa kuwa kaisema Mtume hiyo sallallahu alaihi wasallam. Zinapokuwa nyingi hadithi katika masala fulani, ni dalili juu ya mkokotezo wa katazo.